Haya basi, kama kawaida yake, hii ni miondoko ya mamisi. Wa kwanza ni misi wa Kisukuma aliyezaliwa Bariadi akakulia Shinyanga. Akishiba michembo tamkubali miondoko, ila anaheshima. Akifika kwa baba kama huyu utasikia mwadida wa baba anaga shida. Waya mpo?
Tupo.
Acha.
Hawa hapa.
Angalia misi wa Bukoba huyu hapa.
Wapo, wapo, wapo. Ehe.
Mwaya akitembea siku zote lazima azuie maji yasitoke. Utasikia iwe naye ange biashara vya guma nshube Bukoba iwe unashuba wapi?
Eh?
Maisha yamedondoka kwenye maji. Kuna waha wampo.
Waha. Wapo. Hawa hapa.
Angalia misi wa Kigoma aliyezaliwa Kasulu akakulia Kakonko.
Eh.
Bonge la toto mgebuko umemkubali, ila Kasulu kwenye mguu tufunza kibao, utasikia mwili we nakabuku nakabuku limpore limpore huko.
Mwili we.
Hasa kuna Wakuria mpo,
Ah, Wakuria wapo.
wakina mama Boke akila kichuri na nyama anaongeza hasira.
Wakuria, eh.
Mkuria anaka muondoko ni ngumi mkononi, ukizubaa unakutana nayo hapo kwa hapo.
Aya.
Basi bwana, unajua nini?
Eh.
Hebu nimulike vizuri. Siku moja bwana, pita pita zangu nikutana na polisi wawili na askari mmoja.
Eh.
Wakaniulizaje, hivi wewe chizi na akili zako timamu kuvaa tambaradeki la mkio kwenye tumbo uwako unafikiria nini? Nikamwambia jamani, hata mzungu sio chizi kuijenga singo pamoja na self container.
Container.
Wakasema hamna, unatutukana. Nikamwambia kwani nyinyi hamkusoma? Hiyo ni ndani kwa ndani. Wakasema tunakupa maswali matano, nipe swali. Swali la kwanza wakaniulizaje? Eti kama dada kwa Kiingereza anaitwa sister, je kaka kwa Kiingereza anaitwaje? Nikamwambia mwalikeni aitwe padri, maana sister and padri wote waamini ya dini ya Katoliki. Wakanipa swali la pili, dawa wa deni, dawa wa deni. Kaambia dawa wa deni kuongeza kopa kwa bidii ya kuama mtaa. Ukiona vyaelea, kama ukiona vyaelea si vyepesi vya kwako chukua ndo navyo. Mwanamke mpaka wanja kama hajaenda kutongozwa, wewe mpakae mke wako wanja, afu mtangulize mbele uone nani wa kwanza kuishi. Eti yo wakanipa lingine sasa.
Eh.
Eti aliyoko juu, kama aliyoko juu, huyu ni fundi umeme, akifika shoti lazima nimkute chini. Watu mapambio yanaimbwa yanaimbwa yanaimbwa, mara kidogo nikaona mziki umezima. Kuna nini? Umeme umekata, Rukwa ipo hamna. Kumbe Bwana Yesu amekuja bwana kumtembelea Rose Muhando. Kufika pale akaniita akasema, wewe mwanakwaya unayeongoza, naomba nimchukue Rose Muhando tuende wapi? Mbinguni. Alafu nyie mtulie kwanza. Nikasema sawa, chukua, maana wewe umekuja, Roho Mtakatifu nenda. Wakaenda naye hapa ngoma, nibebe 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 Yesu nibebe, Yesu wangu nibebe, tukifika mbinguni tuwe salama. Kule wakafika mbinguni wakuta watu wengine wako gereji, upande wa pili watu wanachoma kitimoto. Bwana Yesu akaingia chumba cha pili kupumzika. Sasa Watanzania tulivyo na sifa, Rose Muhando sikichwa kamjaa, akaanza kumsifia, nimeonja utamu wa Yesu we, tamu we, nimeonja utamu wa Yesu we, sikizi. Hey, Yesu alikumbuka kwenye kile chumba akasema, Rose Muhando, utamu wangu ulionja ni na hizi ziki ni za nini? Kumbe mbinguni atuvute bangi. We malaika mtoroza watu we, mrudishe. Aliporudi nikaona anaangalia tu anga na kwanza kulalamika, naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo.